Karibu katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na Apostle FK Caleb wa Pentecostal Church of All Nations, Embu Kiritiri Town. Karibu katika ibada zetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Asante sana, karibu tena katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho. Kwa jina ni Apostle FK Caleb, nahubiri na Pentecostal Church of All Nations. Niko hapa Embu, Kiritiri Town. Tunaendelea kuamini Mungu kwamba katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho, Mungu anaendelea kutayarisha kanisa lake. God is continue to prepare our church and our people for the revival that is coming. So message ambayo nakuletea leo ni ya utayarisho, ni message ya utayarisho, ni neno la uamsho, ili uweze kuwa na utayari ya baraka za Bwana ambazo ametayarisha kupea watu wake. Na kwa hivyo leo tunaendelea na kipindi chetu, na leo ujumbe wetu ni kuhusu fasting ama kufunga, kuomba na kufunga. Na wakati mwingine hii ni topic ambayo inatuonyesha kwamba ni one of the practices ambazo Wakristo wanafanya na pia ndugu zetu wanaifanya, wale Waislamu wanaendelea na Ramadhani, na kwa hivyo hata Wakristo wanaendelea na hii practice, na ni vizuri pia Wakristo waielewe kwa undani umuhimu wake na madhumuni yake. Kwa hivyo tutaanza leo na kuelewa fasting ni nini, or what is the fasting. Na wakati naongea juu ya fasting, nitaelezea fasting kwa sababu fasting haiendi peke yake. Fasting haiwezi kuwa fasting ikiwa peke yake. Kuna mambo inakuwa kitu moja na fasting. So fasting ni presenting yourself or your body as a living sacrifice. Ni kujitoa, ni njia ya kujitoa kama vile Romans verse 12, chapter 12 verse 1 to 2 inasema tujitoe miili yetu kama dhabihu takatifu mbele za Bwana. Na kwa hivyo kufunga ni kujipeana kama sadaka mbele za Bwana. Tunatoa vitu vyetu, tunaweza toa mbuzi zetu, tunaweza toa sadaka zetu, lakini kufunga pia ni kutoa sadaka ya mioyo yetu na kutoa maisha yetu na kutoa akili zetu na kutoa miili yetu kama sadaka. So when we are talking about fasting, we are talking about presenting ourselves and our bodies as a living sacrifice. Na wakati tunaongea mambo ya fasting, tunaita fasting, prayer and fasting. Kwa hivyo kufunga kunaenda pamoja na kuomba. Kwa hivyo jambo la pili ambalo linaenda pamoja in this fasting topic ni maombi. So prayer is communicating with God. So when you are fasting, wakati unajipeana kwa Mungu, wakati unajipeana kwa Mungu kama sadaka, unapeana maisha yako, unapeana mwili wako, time yako kwa Mungu, hukai pale umenyamaza. You are fasting but still praying. You are praying. And when you fast and you don't pray, we don't call that fasting. Wakati umekaa pale, umekataa chakula, usema ukuli, lakini uombi, umenyamaza, hiyo haiwezi itwa fasting. Fasting lazima iende pamoja na maombezi. Kwa hivyo it's completed by fasting, which is you fast and you communicate with God, which is prayer. Jambo lingine ambalo linaenda pamoja na fasting ama kufunga ni giving yourself, giving your life, giving your body, giving your resources. Wakati umefunga, unajipeana. Wakati una fast, unajipeana kwa Mungu. So giving is honoring God. It's also honoring God with your body, honoring your God with your time. You give your time. So another aspect of fasting is giving. You honor God through giving. So you can give your resources through fasting. You can honor God through giving your time, your precious time. You can honor God through giving yourself to the Lord. So another aspect of fasting is giving.
Oh, okay, and I can also add another verse, another aspect of fasting is called worship. Wakati unakuwa katika mafungo, una pia kuwa na wakati wa kuabudu Bwana. So why worship? Because worship is just bringing God's presence to your life, worshiping God, presenting your lips, presenting your worship from your lips, from your heart. So during fasting, you have to worship Him. You have to give yourself. You have to communicate with God. Kwa hivyo maombi haiitwe maombi kama hakuna kujitolea, kama hakuna kuworship, kama hakuna kuomba. Hiyo ndio the complete fasting. Another way of or aspect of fasting is reading the word of God. Wakati umefunga na husomi neno la Mungu, your fasting is not complete. So you fast and still read the word of God. You don't just sleep. Si kulala tu, unakuwa na wakati wa kusoma neno la Mungu. Why do we read the word of God? Is to attract the presence of God and also tuning ourselves to God. Because most of the people, when they go to fast, they just surrender their soul, their spirit, their mind to the spiritual realm. Now kama umejiachilia katika kiroho na katika roho, unaweza kutana na maroho ingine. You can find other spirits attacking you in the mood of prayer. And we have witnessed many people who have been in fasting sections and they are being attacked with the diseases, they have been attacked with the devil because they fasted without understanding other aspect and without incorporating other aspect. Kwa hivyo wakati unaomba na unataka kuwa katika kipindi cha kufunga, lazima uongeze hizi mambo nimesema, ya kwamba kusoma neno la Mungu ni kwa umuhimu, maana kunafanya tuning kama vile redio. You tune yourself to the Spirit of God. You tune yourself to the Word of God. You tune yourself to speak to the speakings of God, because you can surrender there, you can just keep quiet there, na ukute umekuwa tuned to other channels za shetani. So when we are fasting, you need to remember the aspect of worship, the aspect of reading the word of God, the aspect of prayer, ili uweze kuwa na fasting ambayo ni complete. Mungu akubariki sana tunapoendelea na kuelewa the fasting or the reasons for the fasting. And the first reason for fasting is to seek the presence of God. The first reason why we do fast is to seek the presence of God. Why seek the presence of God? Because we cannot make it with our own ability. We cannot make it in our own strength. Kwa hivyo tunaangalia maisha ya Musa. Musa walikuwa wanatembea na Mungu na miaka mingi pale, kutoka Misri kuingia mpaka katika jangwa. Mungu alimnenea kwa njia nyingi sana, na wakati mmoja Musa akanena na Mungu in Exodus 33 from verse 13, ya kwamba Mungu akawa amependezwa na Musa, naye Musa akamwambia Mungu, oh, I can read from verse 12. Moses said to the Lord, "You have been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you will send me with. You have said, I know you by name, and you have found favor with me. If you are pleased with me, teach me your ways so that I may know you and I continue to find favor with you. Remember that this nation is your people." 14. The Lord replied, "My presence will go with you and I will give you rest." 15. Then Moses said to him, "If your presence does not go with us, do not send us from here." So tunaona kwamba the presence of God is very important in the journey of a Christian. Kama Mkristo lazima uwe na uwezo wa Bwana, lazima ufunikwe na utukufu wa Bwana. Wakati umejinyima, wakati umeingia katika kufunga, wakati umesema hii wiki sitakula lunch, wakati umesema hii wiki nitajinyima, nitafunga, hiyo wiki una attract the presence of God. You attract and you seek the presence of God, na hiyo presence of God inakusaidia katika safari ya Ukristo, inakusaidia katika leadership, inakusaidia katika mambo ya kiroho. Hutatembea tu hivi, lazima uweze kutembea ukiwa na presence of God.
We see also in Acts 1 verse 8 ya kwamba they received power when the Holy Spirit come upon them, and they were able to preach from Jerusalem, Samaria, Judea, and to the ends of the earth. Why? Because they were under the presence of God. Nguvu za Bwana zilikuwa juu yao, waliweza kuingia kila mahali wakihubiri Injili bila kuzuilika, kwa sababu wako na nguvu za Bwana. Kwa hivyo mimi nakueleza siku ya leo ya kwamba jambo la kwanza ambalo linafanyika, the first reasons for fasting is to attract the presence of God, is to seek the presence of God. And when we receive the presence of God, we are able to do great things. We are able to get where we have been aiming to get. Tunaweza kufanya mambo makubwa katika ulimwengu wa kiroho, tunaweza fanya katika ulimwengu wa maisha yetu, katika ulimwengu wa kihuduma, tunaweza fanya mambo mengi sana kwa sababu Mungu ametupatia nguvu hizi. Kwa hivyo mimi nakuombea katika kipindi hiki cha Neno la Uamsho, Mungu akuongeze nguvu unapoendelea kuchukua nafasi ya maombi. Wakati unachukua nafasi ya kuomba, Mungu akuweze kukuongeza neema ya kuingia katika maeneo ya neema. Uwe na neema nyingi, na ukitokea pale utokee na neema, kama vile Yesu aliingia katika maombi wakati moja ambayo ni ya muhimu sana ya kuwa wewe ni Mkristo kamili ni njia ya kunyenyekea kwa yule ambaye amekuita. Mungu ndiye alikutoa katika shida. Mungu ndiye anakunywesha na kukupea chakula. Siku moja nyenyekea, siku moja jinyime na useme ya kwamba huyu Mungu ambaye amenipatia chakula, huyu Mungu amenipatia uhai, wacha siku ya leo niweze kusubmit, wacha siku ya leo niweze kunyenyekea mbele zake. Kwa hivyo one of the ways ambazo tunaweza kuonyesha gratitude to the Lord is by humbling ourselves to the Lord. One of the reasons is to humble ourselves to the Lord. We don't humble ourselves to the Lord because we are asking. Sio lazima tuende katika maombi ya kula na kufunga na kuomba ili tuweze kupokea kitu fulani kwa Mungu. No, we can even get some one week of prayer just to humble ourselves, just say thank you to the Lord. Kwa hivyo tunanyenyekea pale mbele za Bwana as a way of thanksgiving, as a way of worship, because he is our Lord. And when we come out of that prayer and fasting, we are able to see the manifestation of God. Mungu ana uwezo wa kutuinua na kutuinua katika maisha yetu. We see also in this point, wakati ule umenyenyekea mbele za Bwana, you are able to surrender your anxieties to the Lord. You surrender everything to the Lord. Yale mambo yanakusumbua, the worries in life, the worry, the pressures of life, you are able to surrender to them to the Lord, and you are able to be free. Na kutoka hapo Mungu anakuinua. God is able to exalt people, those people who have been practicing prayer and fasting, oh, God usually exalt them. Kwa hivyo kuna advantage ya kujinyenyekeza mbele za Bwana, maana ako na uwezo wa kukuinua wakati wake ukifika. Yule mtu ambaye amekaa akinyenyekea, tumeona watu wengi walionyenyekea. Ana alinyenyekea, lakini wakati mmoja Mungu alimuinua na akampatia zawadi ile alikuwa anaombea miaka mingi. Wale walionyenyekea kwa muda mrefu wote, hakuna mtu ambaye alitoka pale bila kuinuliwa na Mungu. Kwa hivyo nakuombea siku ya leo katika kipindi hichi cha Neno la Uamsho, Mungu akaweze kukuinua wakati unaenda kuengage yourself in prayer and fasting. Kitu ingine ama the other reason for fasting is to be prepared to respond into the times in which we are living. Is a way of preparing ourselves. We are preparing ourselves To respond. We are being prepared. During prayer and fasting, we get strength, we get power, we get stamina to respond to the end times and to the end times ambazo zinakuja katika kipindi cha neno la uamsho, na kuhakikishia kwamba kuna times zinakuja, kuna nyakati ambazo ziko mbele zetu, na hizi nyakati sio nzuri sana, na hizi nyakati ni zile zimeandikwa katika kitabu cha Timothy wa pili mlango wa 3 mstari wa 1, inasema ya kwamba kutakuwa na wakati mgumu, wale wakati watu upendo hautakuwepo, upendo wa kwanza utaondoka, watu watakuwa wapendi wazazi wao, watu wapendi jambo nzuri, watu watapenda kuhubiriwa vile wanataka. And these end times and these harsh times, we need to respond to them in a positive way. There is a way we respond. We respond with the praises. We respond with the faith. We respond by trusting the Lord. There is a way Job responded. Tunaona Job, the way he responded to the crisis ambazo zilikuja juu ya maisha yake. There is a way he responded. Hakurespond katika yale majaribu na negativity. Alirespond by believing God that yeye alikuja dunia hii bila kitu na atarudi mbinguni bila kitu. So there is a way he responded. There is a way person who has been engaging in prayer and fasting responds to issues. He responds to the crisis. He responds to the end times and end times. Kuna vile unaweza respond kwa nyakati hizi kama wewe ni mtu wa kuomba, kama wewe ni mtu wa kufunga. Kuna the way you respond when satanic forces take rule, when the systems are full with the corruptions. Wakati shetani amechukua nafasi zote, amechukua riamu ya kazi, amechukua nafasi za employment, amechukua nafasi zote hata za biashara. There is a way a Christian should respond. A Christian should respond with prayer and fasting. Unapaswa kuingia katika ulimwengu wa maombi na kufunga ili uweze kushinda, kwa sababu there are blockages everywhere. Kuna setbacks everywhere. There are roadblocks everywhere. So as a Christian, you need to respond in these challenges by prayer and fasting. Na katika kipindi hichi cha neno la uamsho na kuombea uweze kurespond in a way, you uweze kurespond in a way that you are going to see the victory, in a way that you shall not be disappointed, in a way that you shall have the breakthrough. Kwa jina la Yesu Kristo na kuombea uweze kurespond kwa maombi ya kufunga na kuomba ili uweze kuona breakthrough katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo tunaona ambalo ni reasons for fasting ni ya kwamba is to seek God's direction and guidance. Wakati tumefunga kula na kunywa, we seek guidance from the Lord. We seek direction from the Lord. Kwa sababu wakati tumekula tumekunywa, we may not necessarily hear from the Spirit of the Lord. But wakati tumenyenyekea mbele za Bwana, remember humbling ourselves. When you are humbling yourself there, when you have the presence of God there, you are able to get the direction from the Lord. Kama vile Musa alinyenyekea, the presence of God came. He humbled himself. The presence of God was there. He was able to know the direction to take, the ways to take, the message to give. Kwa hivyo wakati wote umenyenyekea, unaweza kujua the direction to take. So in lives there are many options one can take, but there is a need to know the will of God. There are many options that you can take. There are many options. Kama vile Safaricom wanasema the best, the better or the best option. Yani kuna the best option you should take. Kuna option ukichukua hiyo ndiyo inatoka kwa Mungu. Na mimi nakuambia siku ya leo kuna best option, and the best option unaweza chukua, it is from the time you have been humbling yourself to the prayer and fasting. Wakati ule Mungu anaweza kukupatia the direction, the true direction, because there are many options. The best option unaweza ipata only when you engage prayer and fasting. Ezra, the book of Ezra chapter 8 verse 21. Ezra na timu yake Wanatoka katika exile na Mungu, wanaingia katika maombi, wanafunga kula na kunywa, wanauliza Mungu, je, tukiingia katika safari hii tutafanikiwa? Will we succeed in getting to this journey? Before we start this journey, will we succeed? Na Mungu anakubali, anawapea nafasi wanafasi, na katika kule kufunga, wanapoendelea kumaliza mafungo yao, Mungu anawanenea, anawaambia mkienda mutafanikiwa. So it is very important before you engage in anything, before you engage in that business, before you engage in that journey, before you engage in anything you are doing, please take time for prayer. Na mimi katika kipindi moja nilikwambia ya kwamba wakati wote nimekuwa na safari za kwenda Uganda, za kwenda South Sudan, za kwenda Mozambique, za kwenda Congo, I have been engaging in prayer and fasting to seek the will of God, to seek the direction of the Lord. If the Lord confirms that the journey is well with me, I just start moving. Yes, because having the ticket is not enough. Having passport is not enough. It is also good to know the will of God in that journey. Kwa hivyo wakati wote nina engage the will of Father. Kama vile Ezra anatufundisha leo, it is good to see God's direction. It is good to see God's direction. It is good to seek God's guidance before you start anything in life. Na katika kipindi hichi cha neno la uamsho ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie ili kuwa na wakati mzuri wa kuomba na kufunga ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu. Another reason for prayer and fasting is to receive power for ministry and for handling certain situations. Kuna vile katika maisha, kuna vile katika calling, kuna vile katika ministry, you are not led by yourself. Act 1 verse 18, Act 1 verse 8, mitume walingojea. Chapter 4 waliambiwa na Yesu, ngojeeni mpaka mpokee nguvu, na chapter 8 wakapokea nguvu, na kuendelea chapter 2 wakapokea, na chapter 2 pale mwisho tunaona wakimanifest, tunaona chapter 3 wakiendelea kumanifest. Kwa sababu gani? They were led in by the Spirit of God. They were led by the power of God. They received the power to enable them to do the work of God. So during prayer and fasting, we are able to receive power to handle issues, to handle situations, to handle the ministry. Kama ni mtumishi wa Mungu, wewe uko katika huduma ya uimbaji, wewe uko katika huduma ya mahubiri, wewe uko katika huduma ya missionary, uko katika huduma yeyote ile, ninakuombea siku ya leo, before you engage in anything, receive power through prayer and fasting. Seek God through prayer and fasting. Seek God so that you may be able to handle these things of prayer, these things of ministry is not just a cake and a drink. No, it is a matter of power. Paul anasema injili ni power. You have to engage power. It's matter of power. Mtumishi wa Mungu, huwezi toka Jerusalemu uende Judea by your own power, your own strength. There are systems. Kwa nini Yesu anawaambia mngojee power? Because this is a great task. This is a great engagement. They have to engage forces. They shall engage resistance. They shall engage setbacks on the way. Na kwa hivyo ni vizuri ku engage the prayer and fasting before you start anything. So when you pray and fast, you release miracles, you release deliverance, you release divine provisions, you release atmosphere ambayo inakusaidia kuvuka ng'ambo, kuvuka Jerusalemu kwenda Judea. There are blockages, there are setback ambazo unahitaji uvuke na ushinde. So by prayer and fasting you are able to go. And kuna mahali kwingine utaingia ukute kuna resistance ya provision, but by prayer and fasting God is able to give you what you need. By prayer and you remember Acts chapter 3, tunaona mtumishi wa Mungu Peter and John, they went to that temple, na maandiko inatuambia the leper yule alikuwa amewekwa pale, siku moja akawa hana pesa, hawana pesa ya kumpea, and they engaged themselves. 3 p.m. was a time Of prayer, the time of prayer, the time of fasting and prayer. Walikuwa naingia kuomba na kuomba bila kukoma, and when they had no money, they had something ambacho walipea yule jamaa. Walimwambia, "Silver and money we don't have, but what we have we shall give you." Jamaa alikuwa anangojea kupewa kitu ingine isipokuwa pesa, lakini walimpea nini? Walimwambia, "In the name of Jesus Christ of Nazareth, wake up and go." Na hapo sasa kijana akasimama. Why? Because there is something extra. Wakati pesa zitapungua, wakati utajiri utapungua, wakati resources zitapungua, wakati marafiki watapungua, engage prayer and fasting ili uwe na power ya kuovercome every system inaweza kaua katika maisha yako. Another reason why we engage prayer and fasting is to deal with the crisis, to deal with the crisis, to deal with the crisis in family, in crisis, in business crisis. When we face serious crisis in lives, we need to approach God through prayer and fasting. Kuna crisis zikikuja mbele yako, unashindwa njia ya kupitia ni gani, kama vile maandiko inasema in Psalms 23 from verse 1, "God is my shepherd, I shall not be in want." Maana hata ukipita katika uvuli wa mauti, Mungu katika hiyo crisis ya uvuli wa mauti, Mungu ako na wewe, atakuvikisha ng'ambo ile ingine. Ng'ambo ile ingine kuna watu hawavikangi, ng'ambo ile ingine ya victory haivikangi na kila mtu, inavikangwa na mtu ambaye ameengage prayer and fasting. Kuna blockage unaweza wekewa, kuna crisis umeweza wekewa, kama Esther chapter 4 anasema nini? Esther, there was a plan. Kuna kitu kilikuwa kimepangwa, Hamani walikuwa wamepanga mambo vile watamaliza Jews, lakini mtumishi wa Mungu Esther na alipopokea ripoti kutoka kwa Mordekai, wakajipanga kufunga, kula na kunywa kwa siku zile, wakaomba, wakaomba kukula, hata wanyama wakafunga, hata watoto wakafunga, wakasema liwe liwalo, sisi hatutakufa, sisi hatutamalizwa na maadui. Na walipomaliza yale maombi, Mungu akawapa strategy na ile strategy iliwasaidia, waliokolewa katika yale maombi. Na mimi nakuambia wakati huu katika kipindi cha neno la uamsho, ukumbuke Mungu anaenda kukupatia strategy ya kutoka katika crisis, ya kutoka katika crisis zote. Nimekufundisha reasons za why we should fast, na ninakuombea leo ya kwamba kila crisis iko juu yako, kila crisis ambayo iko maishani mwako, kila neno ambalo linaweza kuwa liko linakuzuilia leo likaondoke. Kama hujawahi funga, Mungu akupatie grace ya maombi, Mungu akupatie neema ya fasting and prayer. Wewe hujawahi anza maombi ya kufunga na kuomba, leo ninakuombea upate neema ya maombi. Wewe umekuwa umelala katika maombi ya kufunga na kula, leo nimeleta neno la uamsho. Arise and shine, for your glory has come. Arise in prayers, arise in prayer and fasting. Amka sasa, wakati wa uamsho umefika, wakati wa kuamka umefika. Leo nimekuletea neno la uamsho. Amka sasa katika maombi, amka katika kumwinua Bwana, amka katika maombi, amka kutafuta uso wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue na akubariki. Tena ni Apostle FK Caleb ambaye anahubiri na Pentecostal Church of All Nation. Tuko hapa Embu Kiritiri Town. Mungu akuinue, Mungu akubariki mpaka tukutane kipindi kingine. Wakati wa kuamka umefika. Leo nimekuletea neno la uamsho. Amka sasa katika maombi, amka katika kumwinua Bwana, amka katika maombi, amka kutafuta uso wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue na akubariki. Tena ni Apostle FK Caleb ambaye anahubiri na Pentecostal Church of All Nation. Tuko hapa Embu Kiritiri Town. Mungu akuinue, Mungu akubariki mpaka tukutane kipindi kingine. Bwana akuinue. Amen, amen, amen.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi, unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill 874950, account number 113636. Mungu akubariki unaposimama na mtumishi wake na kushiriki katika kazi hii ya kiroho.
Yabariki nchi yetu.